Sahlan na marhaba bikum popote pale ulipo, karibu sana katika uwanja wa Ulinzi Sports Complex Lang'ata. Ulinzi Stars yupo nyumbani, wananyaraka Posta Rangers ndio wageni wa hali ya anga inaruhusu kwa mchezo kuweza kupigwa siku ya leo, mchezo wa dakika 90 za kupambana. Wote sasa hivi wanatoka vyumbani kule vya kubadili ili kuweza kuja kuzipambania alama tatu. Brian Otieno Chonjo ambaye amebeba magoli yake matatu mpaka sasa msimu huu, pembeni akiwa na Telena Telo Cheng kwa faida Lazarazu Otieno lina lango kwa faida ya Posta Rangers ikiwa na clean sheets 4 mpaka sasa, nazidi kuaminiwa mbele yake Freddy Kotinda pamoja naye John Samuel Jao. Tifaki kama ilivyo ada zinakwenda kuzingatiwa. Kikosi chake Stephen Ochola siku leo amefanya mabadiliko matatu. Timothy atalindwa na Bildad Bonga, Bonventure Muchika, Brian Birgen na Andrew Cheng. Eneo la kati Ibrahim Shambi bilo ya kutosha. Mwalimu Stephen Ochola ambaye alikuwa mchezaji wa zamani wa klabu Ulinzi Stars ndio mwalimu mkuu kwa sasa.
Niko na ngapi?
Kikosi chake Collins Omondi almaarufu Korea Bisete naye pia amefanya mabadiliko matatu, amemleta mchezoni anashika zamu baada ya kuondoka kwake Samuel Molo Pauzo. Telena Telo Cheng, Andrew Bilo Kite cheza naye Mushiri amekwenda chini, anapata foul. Kwa ameondoka na mali Mushiri afaidi ikapu majeshi Ulinzi Stars. Boniface Muchiri sasa ni mzuri wa mpira mfu, tekniki yake ipo bora kabisa. Boniface Muchiri wakati wa kwanza hajairudisha kwenye nyavu. Paul Okoth Odhiambo anakwenda kuwatanguliza wanajeshi wa Ulinzi Stars. Lazarazu Vicente Otieno alishindwa kuzuia mpira moja kwa moja na akaupunch, ila Paul Okoth Odhiambo amekwenda kuongeza na mpira unakaa kwenye kamba na ubora kabisa. Alipiga Boniface Muchiri akashindwa kushika harakati ya kupunch. Paul Okoth Odhiambo akauweka mpira kwenye kamba na kuwatanguliza Ulinzi Stars ila kuongeza idadi yake ya magoli mpaka kufikia 7 hivi sasa. Paul Okoth Odhiambo mzee wa trajectory, magoli 7 anayo kwa sasa, tangulia wao Caleb Olilo Kalwes. Paul Okoth kwake Telena Telo Cheng, anawekwa tena kutoka Paul Okoth Odhiambo sasa. Paul Okoth ameshindwa kuunganisha, au mwamuzi na aweke tena chuma cha pili chini ya uangalizi tu, wakati ambapo kwa amechaguliwa Paul Okoth Odhiambo, lakini akashindwa kuweza kuunganisha mpira na ukaishia kwenye mikono yake Vicente Lazarazo Otieno. Kidogo tu aweke goli lake la pili, alikosa Kevin Juma Simiyu kwake Bernard Ondieki, apiga mrefu kumtafuta Caleb Olilo Kalwes, tumia kasi Caleb, bado mpira uko ndani, aletwa ndani kumekataa Timothy Odhiambo alimzidi kasi Caleb Olilo, alikuwa anamtafuta Eliud Lokuam, lakini Timothy alisoma na kutoka na kuipata, imekaa kwenye mikono salama kabisa. Muchika Sambo aipata Boniface Muchiri Koplo, Mwanyika Peter Mwasi, Mwanyika taka kujiamini mwenyewe Peter Mwasi Mwanyika, mpigaji mzuri, angegeuza kidogo tu Ilikuwa umelenga shabaha, hata ungelikuwa ni on target ile. Vicente ikiwa anawasomea beki wake Brian Marita aliwahi kubeba taji akiwa na klabu ya Tusker msimu mwaka 2020 mwaka 2021. Ikata shamba ijenda mbali, Brian Otieno Chonjo mpira ambapo anajaribu kuokoa ukashuka kwenye mguu wake Brian Otieno Chonjo akajaribu kuloop tu, lakini kwa mara hii alikuwa makini zaidi. Timothy Odhiambo aliruka kwa mpira hauingii kwenye nyavu na kuhakiki mpira wake umegusa mlingoti ule. Chonjo anakwenda kutoa Brian Ibrahim Shambi, anapata Paul Okoth Odhiambo, bado anayo Paul Okoth amekataa. Peter Mwasi Mwanyika anarudisha ndani huko na Vincent anakaa nao kule. Peri Paul Okoth Odhiambo nao upande wa pili huko aliamua kuachia fataki mwenyewe na lilikwenda kwa uzuri na lilikuwa zito wa kuweza kulishika moja kwa moja. Vincent ishia kupangua tu. Peter Mwasi Mwanyika tafuta Paul Okoth Odhiambo. Paul Okoth Odhiambo anaweka goli lake la pili kwa siku ya leo. Walinda lango wakatili kabisa. Basi Paul Okoth Odhiambo yupo ndani ya washambuliaji wazuri kushuhudiwa msimu huu. Goli lake la pili kwa siku ya leo, lakini goli la pili kwa Ulinzi Stars. Very aggressive, anapambana mpaka dakika ya mwisho. Angalizi ndio uzuri na Peter Mwasi Mwanyika kwenda kumaliza tu kwa utulivu. Composure imekuwa hali ya juu kwake. Magoli 8 sasa anaandikisha msimu huu, anarudi katika nafasi ya kwanza ya wafungaji bora mpaka sasa. Alichokifanya Joy Irungu Waithera ndicho ambacho anakifanya peupe mchana. Sita Masuta, Dinken Mwema haujenda mbali, Mushiri amekwenda chini, penalty. Nafasi hii sasa huenda akapewa Paul Okoth Odhiambo kupata hat-trick ya kwanza. Atapewa mpigaji waliomzoea ama mahali atapewa Paul Okoth Odhiambo. Yupo chini ya Fande Boniface Mushiri, ambapo pakubwa kituta penalty anachia yeye. Alikuwa mbele ya mpira Jackson Young, alikuwa very late kuweza kufanya tackle lile, na sasa huenda akapata pigo jingine. Posta mali anapewa Paul Okoth Odhiambo apate hat-trick yake ya kwanza ndani ya Ulinzi Stars, lakini hat-trick ya kwanza msimu huu. Paul Okoth dhidi yake Vicente Lazarazu. Paul Okoth, the man on a mission, anapata hat-trick ya kwanza kwa msimu huu, imepatikana kwa kupitia Ulinzi Stars. Sasa finali baada ya raundi 15, hat-trick ya kwanza msimu huu inapatikana. Paul Okoth Odhiambo, mzee wa trajectory, amepata jinsi ambavyo penalti ilivyopatikana. Boniface Mushiri akawa muungwana na kumwachia mpira Paul Okoth Odhiambo, aliaminiwa naye akajiamini. Sasa hat-trick ya kwanza inapatikana msimu huu, inapatikana kwa uhakika kabisa. Paul Okoth Odhiambo ameweka goli la tatu, lakini goli lake la tatu Arubilo Kite na sita.
Kwake Mushiri anaiandaa pembeni, inaletwa ndani kwa Paulo Okoth, lakini alikuwa amezidi, alikuwepo katika eneo la kuotea, alikuwa yupo offside Paul Okoth Odhiambo. Na papo hapo Silas Mutu anayari kuweza kumaliza pambano la siku ya leo, pambano ambalo limekuwa na ushindani. Stephen Ochola ambaye alitaka kuweza akiwa ona hai kabisa. Imetamatika kutoka Ulinzi Sports Complex, Ulinzi Stars 3, Posta Rangers bila.
Njuguna. Njuguna.